Macho ni taa ya mwili, hivyo kukosekana kwa macho, mwili wa mwanadamu huwa na changamoto nyingi na ambazo zinahitaji usaidizi wa mtu mwingine. Madaktari bingwa kutoka hospitali ya Mfumi jijini Dodoma kwa kushirikiana na madaktari wa kituo cha afya ACDK Kiteto wameungana kwa pamoja kuondolea upofu watu 25 wenye matatizo ya macho hapa wilayani Kiteto.
Tulifanya screening. Baada ya kufanya screening tulipata wagonjwa kama 26 walio na mtoto wa jicho. Tunashukuru Mungu tulifanya operation jana za mtoto wa jicho na wagonjwa wote waliona. Ni furaha yetu kwamba kuna wagonjwa ambao wana muda mrefu walikuwa hawajaweza kuona, lakini sasa wanaona.
Matatizo ambayo yanasumbua watu zaidi ni mtoto wa jicho, mtindio wa maji kwenye macho, ugonjwa wa vikope na pia kuna kuumia. Wengi wanaumia sana. Zaidi ya hayo, wako watoto wa shule wanaoathirika na uoni hafifu, aidha wa kuona mbali au wa kuona karibu.
Kwa upande wanufaika wa huduma hii ya macho, wameeleza namna walivyofika kituoni hapo wakiwa hawaoni na sasa wanarejea makwao wakiwa wanaona.
Yeah, atodolishe pae. Najo apa doi medolisho apa amu ebaiki naa Enkai natipika.
Miaka 3 amekaa alikuwa haoni, na tangu sasa juzi amekuja tarehe 28 amefika hapa, amefanyiwa operation jana na leo sasa anaona.
Naona vibaya tu kama huoni vizuri. Yaani ukungu tu ulizidi, ndio nikasema jamani, wanangu mtafutie hela niende hospitali. Ndio nani jana wakanileta.
Kai kuona vantu varifoko sinakona bwete.
Mama zamani alikuwa anaona watu mmoja mmoja, lakini kwa sasa hivi alivyofanyiwa anaona tu watu wengi na kuwaona vizuri anawaona. Shida tu kwa kweli sasa hivi hana.
Tatizo la macho limetajwa kuwa ni kubwa hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara kutokana na aina ya maisha ya wenyeji wilayani hapa, ambapo kila mwaka operesheni za macho hufanyika mara mbili. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.
Nina kofia yako.